Amani ni binti wa Kiafrika, mrembo wa asili.
Mwanangu, amka mapema uwe kwenda sokoni.
Nimeamka bibi, najiandaa.
Amani binti yangu, harakisha. Safi na Tunu wanahitaji chakula na kesho wanatakiwa kwenda shule. Bibi, mimi nimefanya kila kitu leo. Unataka niendelee kujihangaisha zaidi? Nimechoka.
Mimi nakuamini, lakini hatuwezi kula kesho bila chakula leo. Unaona maisha yetu ni magumu, sivyo?
Ndiyo bibi, nafahamu, lakini natamani siku moja niishi maisha bora, si kama haya tu ya kijijini.
Ndoto ni nzuri, mwanangu.
Bibi, lakini itaendelea. Nitafanya kila kitu ili ndoto zangu zitatimia.
Hapo ndikumbuka, usitumie tamaa vibaya. Moyo safi unashinda kila kitu.
Asubuhi ya leo, Amani ameonekana mrembo kuliko kawaida.
Yule binti ana mvuto sana, ngozi yake inang'aa kama jua, lakini anaringa kidogo, hajibu watu kirahisi.
Huyu ni Juma, alikuwa nje ya nchi akisoma, lakini moyoni bado ana kiburi na kujiamini kupita kiasi.
Wow.
Karibu, nataka nini?
Nyanya. Lakini naona hapa kuna kitu kizuri zaidi.
Hapa tunauza mboga tu, mengine tafuta sehemu nyingine.
Sijazoea kukaribishwa hivyo.
Mimi si bidhaa. Kama unataka nyanya, kama unataka maneno, nenda kwa wasichana wako.
Sawa, nitachukua nyanya.
Kama huji kununua mboga, tafadhali pita mbele. Hapa ni sehemu ya kazi.
Amani anatembea na kikapu chake kikiwa chepesi, jua linazama. Anachoka lakini anawaza maneno ya Juma.
Ghafla Zawadi anatokea mbele yake. Ndiyo, ni safari lakini hata
Amani, leo umeonekana bizi sana na Juma. Alikuwa mteja tu. Mteja au kuna kitu zaidi?
Unamaanisha nini? Juma si mtu ana msichana, atakuchezea. Usije ukajiona wa pekee.
Sina muda wa michezo. Basi kaa mbali naye kama hutaki kuumia.
Juma amekaa kimya tofauti na kawaida. Rashid na Beka wanamwangalia. Leo umechelewa kuondoka sokoni, kulikuwa na nini?
Hakuna, nilikuwa nanunua mboga.
Mboga au macho ya Amani?
Usijisumbue sana, huyu atakubali tu, wewe ni Juma.
Si kila kitu ni kushinda, huyu yuko tofauti. Juma, kuna kitu unapaswa kukumbuka.
Kitu gani?
Unamkumbuka ile ajali ya zamani?
Rashid, usianze.
Watu hawajasahau, na kama ukweli ukito.
Nilikuwa kijana mjinga, nilikimbia. Sikujua itageuka hivi. Amani anatembea gizani bila kujua ukweli, na Juma anapambana na kosa la zamani linaloweza kuvunja kila kitu. Wivu unaanza kuota, siri ya zamani inaanza kufufuka.
Sitaki kumwona Amani akishinda, si kwa Juma.
Unataka nifanye nini?
Kesho asubuhi kuna pesa za mauzo atakuwa nazo, zikipolawama itaangukia kwake.
Unataka aonekane mwizi?
Nataka Juma aone kuwa sio mwaminifu kama anavyofikiria.
Amani anatoka nyumbani mapema kwenda sokoni. Ana mfuko wa pesa za jana. Wakati moyo wake unaanza kufunguka, hatari ilikuwa inamsogelea polepole.
Ghafla Kito anampita kwa haraka na kumgonga kidogo.
Samahani.
Pole dada.
Anaondoka haraka. Amani anaendelea bila kujua mfuko wake umefunguliwa kidogo. Amani anapofika, anagundua pesa zimepotea.
Haiwezekani zilikuwa hapa. Haiwezekani zilikuwa hapa.
Ulipokea pesa za jana, sio?
Ndiyo, lakini
Lakini nini?
Au labda kuna kitu hatujui.
Wivu umezaa njama, na sasa Amani anakabiliwa na aibu mbele ya watu. Je, Juma atasimama upande wake au ataamini maneno ya watu? Watu wamekusanyika, Amani amesimama katikati, macho yamejaa machozi.
Pesa zimepotea na zilikaa mikononi mwako.
Sijaiba na hapa sijachukua.
Hakuna anayesema umeiba, lakini ukweli lazima ujulikane.
Kama hana pesa atalipaje?
Ghafla Juma anaingia, watu wananyamaza.
Kuna nini hapa?
Msichana wako ameiba pesa za soko.
Naomba uniamini, sijafanya hivyo.
Mimi naamini hakuiba.
Unajuaje?
Kwa sababu namjua, na kama pesa zimepotea nitazilipa mimi. Amani, simama.
Kwa nini umelipa? Sitaki huruma.
Sio huruma.
Basi ni nini?
Ninakujali.
Usinichezee Juma, maisha yangu sio mchezo.
Sichezi.
Siwezi kuwa na wewe, hali ya kwetu naijua.
Siwezi kukuchezea na kupenda sana Amani tangu siku ya kwanza niliyokuona. Amani, please, naomba nifikirie na kupenda sana, elewa hilo.
Sijui nifanyege.
Juma akiwa mtu mwenye mawazo.
Kama angejua ukweli, angenichukia milele.
Anakumbuka ajali iliyotoka kijijini.
Upande wa mapenzi umechaguliwa.
Lakini ukweli bado umefichwa.
Je, Amani ataendelea kumwamini Juma na Zawadi ataishia hapo au ataongeza moto?
Amani amekaa kimya, anapanga mboga zake. Watu bado wanamnongoneza taratibu. Hakuna kelele nyingi, ila mazingira yana uzito.
Amani, mambo ya pesa si ya mchezo. Watu wanakutegemea.
Nimeelewa mama, lakini sikuchukua.
Kuwa makini Amani.
Zawadi, karibu atake matunda?
Ndiyo, nataka nyanya na limau. Maisha ni magumu. Wakati mwingine mtu hulazimika kufanya mambo asiyopenda. Unamaanisha nini? Chochote kinaweza kutokea, usimwamini kila mtu.
Juma anamsubiri Amani njiani akirudi nyumbani.
Amani, naweza kuongea na wewe?
Ongea.
Najua unaumizwa na yale yaliyotokea, lakini naamini hukufanya.
Kuamini haitoshi Juma, maisha yangu si rahisi kama yako.
Sijakuja kukudharau.
Mimi sina mtu wa kunisitiri, nikiharibikiwa jina ninabaki na nini?
Kuna kitu nataka kukuambia, lakini sijui nianzie wapi.
Ukweli unzie tu mdomoni, sema.
Ile ajali ya zamani, ile iliyo wachozi wako.
Unajua kitu kuhusu ile ajali?
Nilikuwepo siku ile.
Juma, unasema?
Wakati mwingine ukweli hauji kwa kelele, huja taratibu na hubadilisha maisha kimya kimya. Ni nini kitatokea Juma akisema ukweli?
Kama nani?
Nilikuwa naendesha gari.
Unamaanisha wewe ndio uliwagonga?
Sikusudia. Nilikuwa kijana, nilikuwa naendesha haraka, nilipoteza control. Baada ya ajali niliogopa, nikakimbia.
Miaka yote hii ulikuwa unajua?
Ndiyo, niliporudi kijijini kukuona, sikujua wewe ni nani mwanzoni. Nilipogundua ilikuwa tayari moyo wangu umeingia.
Moyo wako umeingia? Wazazi wangu walitoka duniani kwa sababu yako. Ulinifuata, ukanitazama, ukasema unanijali. Uliniona kama nini?
Nilitaka kurekebisha kosa. Nilijilaumu kila siku.
Kurekebisha? Hakuna kitu kinaweza kuwarudisha wazazi wangu. Uliniumiza bila mimi kujua, sasa nimejua.
Amani, tafadhali.
Nahitaji muda na usinifuate.
Sitaki kuishi hivi tena.
Wakati mwingine ukweli hauponyi, huumiza kwanza, na si kila samahani inatosha.
Niambie mwanangu, nani kakuvunja moyo hivi?
Bibi, dereva ile ajali ni Juma.
Amekiri?
Ndiyo, alisema aliogopa siku ile, akaondoka.
Makosa ya ujana huacha majeraha makubwa. Swali si kosa, ni anafanya nini sasa.
Moyo wangu umeumia bibi, lakini najua kukimbia ukweli hakutasaidia.
Usikimbie maamuzi, chagua kwa amani ya moyo wako.
Nimeamua kujisalimisha rasmi, sitaki kuishi nikikwepa. Samahani haitoshi, lakini nitakubali matokeo. Una uhakika na unachofanya? Ndiyo, nimekimbia vya kutosha. Nikusaidie nini? Nimekuja kuongea kuhusu ajali ya miaka iliyopita. Nahitaji kurekebisha kilichobaki.
Ah!
Unaenda wapi? Naenda polisi kusikiliza.
Wengine husema samahani kwa maneno, wengine huonyesha kwa matendo. Lakini je, matendo yanaweza kuponya moyo uliovunjika? Huwezi kuharibu jina la familia kwa jambo lililopita.
Sikuharibu leo, liliharibika siku ile ya ajali.
Tulilipa fidia, tulimaliza kimya kimya. Fidia haikurudisha maisha ya wazazi wake.
Mwanangu, una uhakika unachofanya si kwa sababu ya hisia?
Ni kwa sababu ya dhamira. Nimekimbia kwa miaka mingi, sasa nataka kukaa na ukweli. Ukichagua njia hii, ujue hautakuwa peke yako kwenye matokeo. Niko tayari.
Umeamua nini kuhusu kijana yule?
Sijui bado. Namuona ana majuto, lakini nikikumbuka wazazi wangu, moyo wangu unakuwa mgumu.
Hasira ni ya kawaida, lakini usifanye uamuzi kwa hasira.
Ninaogopa nikimsamehe watu watasema nimevutiwa na pesa zao.
Usiishi kwa maneno ya watu, ishi kwa amani ya moyo wako.
Nimekuja kama mzazi, sio kama tajiri. Nataka tujue njia ya kumaliza jambo hili kwa heshima.
Heshima ilianza siku ya ukweli. Sasa ni haki ibaki.
Kuna ukweli ambao hauhitaji hadhira, unahitaji moyo wa kuusema na moyo wa kuusikia.
Amani, naomba dakika chache.
Umeshaniambia ukweli, bado upo hapa kufanya nini?
Sikuja kujitetea, nimekuja kuwajibika.
Kuwajibika vipi? Maumivu haya yana miaka.
Najua, na sijawahi kusamehe nafsi yangu.
Miaka yote nilikuwa najiuliza kwa nini sisi? Kwa nini wazazi wangu?
Niko tayari kwenda polisi, niko tayari kosa.
Unadhani gereza litarudisha maisha yao?
Lakini angalau nitakuwa sijaficha tena.
Nilikuchukia sana nilipojua, lakini sijui kwa nini moyo wangu bado unaniumiza tofauti.
Usijilazimishe kunisamehe. Nitaendelea kukusaidia wewe na bibi yako, si kwa mapenzi bali kwa wajibu.
Sihitaji pesa zenu.
Sijakuja kama tajiri, nimekuja kama mkosaji.
Kuanzia leo, jukumu langu ni kuhakikisha haupati tena shida kwa sababu yangu.
Hautanilinda kwa pesa, utanilinda kwa ukweli.
Basi kesho naenda kituoni.
Nilikuambia siku ile nilikuchukia nilipojua ukweli.
Unamaanisha?
Moyo hauchagui kwa akili wakati mwingine.
Sijakuja leo kuomba msamaha tu, nimekuja na uamuzi.
Uamuzi gani?
Nataka kufunga ndoa na wewe. Sio kwa sababu ya huruma, sio kufuta kosa, ni kwa sababu nakupenda na nataka maisha yangu yajengwe kwa ukweli, sio kukimbia.
Unajua watu watasema nini?
Watu hawajaishi maumivu yako, wala hawajaishi majuto yangu.
Kama kweli umeamua, basi njoo kwa bibi kama mila inavyotaka.
Nitakuja kesho rasmi.
Wakati mwingine mapenzi hayafuti maumivu, lakini yanachagua kujenga juu yake.
Juma, ulisema una jambo muhimu la kutuambia. Baba, mama, huyu ni Amani. Nimemleta leo kwa sababu nataka kumwoa.
Juma, ndoa si mchezo. Umeshamjua vizuri huyu.
Nimemjua mama, najua maisha yake hayajawahi kuwa rahisi, lakini ni mtu mzuri.
Mama, baba, mimi sina mali wala pesa. Ninaishi na bibi yangu kijijini, anafanya biashara ndogo ya mboga, lakini nampenda Juma kweli.
Mtoto huyu nimelea tangu wazazi wake walipofariki kwa ajali. Ni msichana anayejitahidi sana maishani.
Juma, wewe ndiye utakaishi na huyu msichana. Sisi kama wazazi tunachotaka ni kuona una maisha ya utulivu. Juma, umekuwa mtu wa starehe sana siku zote. Leo unasema unataka ndoa. Una uhakika na uamuzi wako? Ndiyo baba, nimebadilika, nataka maisha ya kweli sasa. Kama mnapendana na mna nia ya kujenga maisha pamoja, basi mimi sina sababu ya kuwazuia.
Asante sana baba.
Karibu sana mtoto wangu. Basi hatua inayofuata ni kupanga taratibu za ndoa.
Baada ya safari ndefu ya changamoto na maumivu, Amani na Juma walipata nafasi ya kuanza maisha mapya.
Furaha imejaa.
Ndiyo, ni wakati wa sherehe.
Mungu awabariki watoto wangu, mpendeane na kuheshimiana.
Kuanzia leo hatutatembea peke yetu tena.
Ndiyo, tutapambana pamoja.
Maisha huwa na majaribu mengi, lakini pale penye mapenzi ya kweli, uvumilivu na heshima, familia inaweza kujengwa.